Kama kuna jambo ulimkosea Mungu ukamwomba Mungu msamaha, lakini kila unapokumbuka lile jambo bado unaona kama Mungu hajakusamehe, bado unasikia hatia ndani yako, fanya mambo haya matatu nitakayokuambia siku ya leo, na utakapofanya mambo haya, ile hali au hatia ya kuona kama bado hujasamehewa na Mungu itaondoka mara moja ndani yako. Jambo la kwanza, ungama kwa uwazi dhambi yako mbele ya Mungu, usifiche chochote kile moyoni mwako. Kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya kwanza na ule mstari wa 9 inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu zote. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi mafupi na utahitaja ile dhambi ambayo kila unapoiwaza unaona kama Mungu bado hajakusamehe. Utamwambia Mungu, ninaungama dhambi hii niliyokutendea mbele zako. Mungu, najua kwamba nilizini. Mungu, najua kwamba nilitoa mimba. Mungu, najua kwamba niliua. Bwana, siku ya leo ninaungama mbele zako, ninaomba ukanisamehe dhambi zangu zote nilizowahi kutendea. Jambo la pili, amini ya kwamba Mungu amekwisha kusamehe dhambi zako zote. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa 18 inasema, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo baada ya kuomba msamaha, amini ya kwamba Mungu amekwisha kusamehe. Amini ya kwamba Mungu amekwisha kusahau yale uliyoyatenda. Amini ya kwamba Mungu hakuhesabii hukumu yoyote, hakuhesabii hatia yoyote. Na jambo la tatu, acha kujihukumu mwenyewe. Kitabu cha Warumi sura 8 na mstari wa kwanza inasema, sasa basi hakuna hukumu kwa walio ndani ya Kristo Yesu. Kwa sababu unapoomba msamaha, Mungu anakuwa amekwisha kusamehe tayari. Lakini muda mwingine kinachoturudisha nyuma ni kwa sababu tunajihukumu wenyewe. Na kuhakikishia utakapofanya mambo hayo matatu ambayo nimekwambia siku ya leo, ile hali ya hatia na kuona kwamba Mungu bado hajakusamehe itaondoka mara moja.